Duniani bana, kuna habari nyingi sana za kutisha, habari za kusikitisha, lakini pia amini kuna watu wamezaliwa duniani kwa ajili ya kuwafanya wenzao wasiwe na amani katika maisha yao. Niliwahi kusikia kwamba Elon Musk pamoja na Mark Zuckerberg sio binadamu, lakini pia niliwahi kusikia Jay-Z aliwahi kufa akazaliwa mara ya pili. Pia nilisikia Obama ana mahusiano makubwa sana na viumbe aliens. Bado nikabaki na tafakari na kusema hakika duniani kuna mengi sana ya kustajabisha. Basi kuna baadhi ya watu waliunda tume maalum kwa ajili ya kumchafua Obama na mke wake. Basi hayo yote yakaweza kusikika duniani kote. Wengi waliaminishwa na wengi waliamini. Moja kati ya kitu kibaya na kitu kikubwa ambacho mke wa Obama amekipitia na kuonesha ulimwengu kwamba yeye ni shujaa, yeye ni jasiri, ni ile skendo ambayo ilizushwa kwamba yeye alizaliwa akiwa mwanaume lakini akajibadilisha na kuwa mwanamke. Basi hiyo ni skendo ambayo ilimuumiza sana mke wa Obama hadi baadaye akaweza kuishinda na skendo hiyo ikazimwa na ikashindikana kuenea duniani zaidi. Basi siku ya leo, kwa wale ambao bado wana imani na wanaamini kile ambacho kiliweza kusambaa duniani kote kwamba mke wa Obama alikuwa ni mwanaume baadaye akabadilika na kuwa mwanamke, basi kwa baadhi ya fakti ambazo wao walikuwa wanazitumia ndizo leo nitaenda kukusimulia, alafu wewe utachagua ubaki njia gani. Lakini pia hatutaishia hapo. Kuna baadhi ya watu wengi sana wanaamini kwamba Obama ni mzaliwa wa Kenya, lakini kuna historia kubwa sana kati ya Obama na Kenya. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Siku ya leo fungua kurasa nami niweze kukusimulia mambo mengi ambayo kamwe inawezekana haujawahi kuyafahamu. Mimi jina langu naitwa Jimmy Godfrey. Moja kati ya uzushi ulioweza kuzushwa sana nchini Marekani ni kuhusu mke wa rais wa zamani wa Marekani, Rais Barack Obama. Michelle Obama aliweza kuzushiwa kuwa hakuzaliwa mwanamke bali ni mwanaume aliyekuja kubadilika baadaye na kuwa mwanamke. Waliweza kuzusha na uzushi huo ukaweza kufanikiwa. Walisema kuwa jina lake alikuwa anaitwa Michael, baadaye wakaweza kuliswichi na kuwa Michelle. Sasa baadhi ya watu wengi waliweza kuhoji kwamba je, ni sababu gani ambazo ziliweza kufanya nadharia hii iweze kuaminika? Wengi waliumiza sana vichwa, lakini pia Obama mwenyewe kichwa kilimuuma sana. Mke wake aliumia sana kwa skendo hiyo ambayo aliweza kuzushiwa. Sasa baadhi ya sababu ambazo watu wengi ambao ni wajinga waliweza kuaminishwa, sababu ya kwanza ilikuwa ni mwigizaji maarufu wa vichekesho kutokea huko Marekani, bidada aliyekuwa anafahamika kama Joan Rivers, ambapo huyu yeye aliweza kufariki kwa matatizo ya kupumua, ilikuwa ni mnamo mwaka 2014. Inaelezwa kuwa mwanamke huyu aliweza kupewa sumu kwa makusudi ili afariki. Lakini pia mwanamke huyu alikuwa ni comedian. Katika komedi zake nyingi aliwahi kumchafua sana rais wa Marekani Barack Obama kwamba mwamba ameoa mwanaume mwenzake na si mwanamke kama inavyoonekana. Basi watu wengi waliumiza kichwa na bado wakawa na imani kwamba inawezekana lisemwalo lipo. Lakini kuna wengine wakadai kwamba mama mzazi wa Michelle Obama alikuwa anaitwa Marian Robinson mwenye umri wa miaka 84, walidai kwamba ameacha dokumenti nyingi sana za urithi zinazomuelezea mwanaye kwa maandishi ya My Son Michael, akimlenga huyu ambaye sisi tunamjua kama Michelle Obama, mke wa Barack Obama. Sasa skendo hii iliweza kuzushwa na watu wengi wakazidi kuamini mke wa Obama akaweza kuchafuliwa maradufu. Basi mke wa Obama akabaki njia panda, njama za kumchafua zikazidi kunoga, dunia nzima ikafahamu kwamba Michelle Obama alikuwa ni mwanaume. Lakini Michelle na Barack wanao watoto wawili wa kike, Malia aliyezaliwa mwaka 1998 na Natasha yeye alizaliwa mwaka 2001. Lakini hakuna taarifa yoyote iliyowahi kuonesha ama kuwepo kuwa Michelle Obama ni mjamzito, wala hakuna aliyewahi kufahamu kuhusu hatua za ujauzito huo ni lini aliweza kuzipitia Michelle Obama.